الحمد لله الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلقوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunashauriwa tukikaa katika majlisi hizi au katika vikazi hivi, tukae majlisa almuaddabi amama almuaddibi Sayyiduna Rasulullah, tukae kikazi cha mwenye kufunzwa adabu na Bwana Mtume Muhammad, ili tukitoka hapa tuwe tumemtambua mtume ni nani, tukamtangaze mtume, tukamsifu mtume na kumfuata pia. Japo masala hayo hatujaanza mimi na wewe leo, alianza mwenyewe alompeleka mtume ulimwenguni Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, pale aliposema wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe upo juu ya ubora wa tabia. Aya ndogo sana, ni fupi, lakini ndani yake ina tauqid tatu. Wa innaka ni nuni ya harfu tauqid, la'ala lam ya harfu tauqid, al-azim, na hata ile sifa ya mwisho ile al-azim bado inasisitiza masala haya haya, tauqidatun athqalu min aljibali fi ayatin wahid. Sayyidina Rasulullah, ilivyokuja aya wa andhir ashirataka alaqrabin, onya na ndugu zako wa karibu Muhammad, isiwe da'watul qabail ila din, kwenda mbali peke yake na nyumbani kunaharibika. Hembu na hapa nyumbani wafanyie kidogo ulingano ule wito. Baada ya kuja amri hii tukufu kwa Mola wake, akaita familia yake Sayyidina Rasulullah, akiwemo mzee wake Abu Lahabi, Akiwemo Abu Talib, akiwemo Hamza, akiwemo Abbas na shangazi zake na babu zake na bibi zake na kaka zake na wajomba zake na shangazi zake na mabinti zake. Akawaita katika maidatu iftar, katika meza ya chakula aliwaandalia Sayyidina Rasulullah. Alivyoona wamemaliza kula, akataradhilia, akaomba idhni Bwana Mtume, akasema, wazee wangu wapenzi, nimeshukuru kwa kuitikia mwito wangu na mwaliko wangu, lakini nataka kuzungumza na nyinyi sasa, mtanisikiliza? Abu Talib akasema naam, tutakusikiliza. Lakini Abu Lahabi akasema, kabla ya kukupa idhni na ruhusa ya kuzungumza mbele yetu, lakini tambua Muhammad, siku zote sikio hili halizidi kichwa. Tizama mbele yako safu iliyokuwepo, kuna baba zako hapa, kuna mama zako, kuna ami zako. Sisi tunakuzaa wewe, wewe hutuzai sisi. Kwa hiyo kama umeomba ruhusa ya kuzungumza na sisi, tunakuomba uzungumze kwa adabu ya hali ya juu, kwa nidhamu ya hali ya juu. Usitukorofishe, usituharibie siku ukaanza yale maneno yako ya kikorofi na ya kipuuzi ya kutangaza Mungu mmoja, Mungu mmoja. Hatutokubaliana na tutakutia bakora, kwa sababu tunakumudu sisi, tunakuzaa. Hapo amepewa wahi na Mola wake, wa andhir ashiratakal aqrabin. Lakini adabu ya Bwana Mtume Muhammad, hakusema mimi nitazungumza, kwani Abu Lahabi anapata wahai, mimi nitazungumza. Bwana Mtume adabu yake hakuzungumza. Ndo Ahmad Shauki asema laqad faka an-nabiyyin fi khalaqin wa fi khuluqin wa fi karamin. Wewe ni mutafawiq, umewapita mitume wenzio wote kuanzia tabia hata kimaumbile mtume kawapita, na hata ukarimu. Ahmad Shauki anasema yeye mtume ni mkarimu kuliko bahari. Bahari ukarimu wake ni kutupa sisi samaki, mtume ni zaidi ya hivyo, alikuwa ajwada nnas. Ama kuhusu akhlaq, ni kweli ndugu zangu, mtume kawapita mitume wenzi wake, kwa sababu leo ukisema nataka kujifunza tabia zangu zifanane kama Nabii Allah Isa ibn Maryam, ni sawa, hujakosea. Na mitume wote dini ilikuwa ni moja, na Isa alikuwa Muislamu. Kwa hiyo ukisema mimi ili niwe Muislamu mzuri nataka niwe tabia zangu kama Isa, ni kweli, lakini bado zile tabia zako kuna pahala utakwama, kwa sababu utafika kipengele utamkuta Isa alikuwa hajaoa. Sasa wewe ukiwa na mke, tabia hapo utajifunza kwa nani? Na wakati kigezo chako Isa alikuwa hana mke. Ukisema kwa Isa hapa nitakwama, basi wacha nimtizame Suleiman mwana wa Daud. Ni sawa pia, lakini kuna pahala utakwama ukimfuata Suleimani mwana wa Daudi, kwa sababu utampata pahala Suleiman dhu malin kana ghaniyan, alikuwa ni tajiri mkubwa Suleimani. Sasa wewe ukiwa maskini umefukarika, tabia utajifunza kwa nani? Huwezi ukakamilisha bado. Ukasema Suleimani kweli, basi angalau baba yake mzee Daudi, labda nitapata kitu kamili. Kana hakimun ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ardh Fahkum baina nnas bil adl. Utamkuta mzee Daudi alikuwa hakim, hakiman. Sasa wewe ukiwa mahkumu, umetupwa gerezani, tabia utajifunza kwa nani? Hebu niambie. Lakini ukija kwa Bwana Mtume Muhammad, ukachukua kamera ukaanza kumpiga picha yale maisha yake, basi wewe ndugu yangu Muislamu, kama utakuwa hujaoa, Bwana Mtume Muhammad aliishi maisha ya kipekee ya ubachela akiwa ndani ya miaka 24. Hajawahi kufanya masturbation, kuchosha akili, hajawahi kutongoza hovyo, wala hajawahi kuzini Bwana Mtume. Fa idha kunta azban faqudwatuka Muhammad. Ukiwa we ni uzab, ni bachelor, kigezo chako bado ni Mtume Muhammad. Pia ukiwa umeoa mke mmoja, basi Bwana Mtume Muhammad alipofika umri wa miaka 25 alipata kumuoa mwanamke Khadija binti Khuwailid. Kwa hiyo ukiwa na mke mmoja bado kigezo wako atakuwa ni Mtume Muhammad. Fa idha kunta mutazawijun ay mutazawija faqudwatuka Muhammad. Ukiwa umeoa au umeolewa, kigezo chako ni Mtume Muhammad. Tizama alikuwa akiamiliana vipi na mke wake ndani ya ndoa. Ongeza mke wa pili, uwe na mathna. Basi Bwana Mtume alimuoa Sauda kama mkewe namba 2. Basi na wewe ukiwa na wake wawili, tizama maisha ya Bwana Mtume Muhammad alivyopata kuongeza mke mwingine wa pili, Sauda bintu Zamaa. Lakini pia ukiwa na mke wa tatu, kamuoa Aisha binta Abubakar, alikuwa ni mkewe wa tatu. Kwa hiyo ukiwa na thulatha, kama Qur'an inasema fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba. Ukiwa na wake watatu, faqudwatuka Muhammad. Basi piga picha yale maisha ya Bwana Mtume Muhammad alivyokuwa akiishi na wake watatu, Mtume alikiishi vipi? Wallahi sio wake watatu, ongeza na mke wanne pia, bado utamkuta Mtume Muhammad alimuongeza Hafsata binti Umar akawa ni mkewe namba 4. Na zaidi ya hapo yeye mwenyewe kawa mpaka wake 9 Bwana Mtume Muhammad. Lakini pia ukimpata mke ambaye amekuzidi umri, usiseme kwa umri wake tutakuwa hatuelewani. Mtizame Bwana Mtume Muhammad, mkewe nambari 1 Khadija kamzidi Mtume miaka 15. Laqad qama ma'aha bi 25 sana, alikuwa Mtume miaka 25 wanaoa na mkewe ana umri wa miaka 40. Kwa hiyo kama unaye bibia amekuzidi umri, basi vile vile Mtume ashawahi kumuoa mwanamke alomzidi umri. Lakini bado uwe mtu mzima wa umri, hata uwe na miaka 50, ukapata binti under 18 18 sana, binti wa miaka 18, usimuogope kwamba hapa tutavunjiana heshima hapa. Mtume ashawahi kumpata mtoto mdogo wa umri wa miaka 6 ama miaka 9, Khadija binti Khuwailid. Kwa hiyo ukiwa umepata mwanamke mtoto mdogo, faqudwatuka Muhammad, nenda kaige maisha ya Bwana Mtume Muhammad. Wallahi, ukimpata mwanamke ambaye ni thayyib, sio mwari, kaolewa na kazaa na kaachika na kaolewa zaidi ya mara moja, basi Mtume mkeo wa mwanzo Khadija hakumkuta akiwa ni bikra. Basi ukimoa mwanamke mwenye watoto, vipi utaishi naye? Vipi utalea wale watoto wake? Hutowatelekeza na kumpenda. Waswahili wanasema penda ua na boga lake, na Mtume alipenda ua na boga lake, Akamlea mtoto wa Khadija anaitwa Hind, kwa sababu Khadija alizaa watoto wawili kabla ya kuolewa na Bwana Mtume. Kwa hiyo ukimpata mwanamke, ndugu yangu Muislamu, usimkimbie kwa sababu mwanamke yule kaachwa. Mara nyingine si kwamba ni mbaya, ni matatizo. Basi Mtume mkewe namba moja hakuwa mwanamari. Lakini pia ukimpata mwanamke ni mwari kabisa, yuko oda, basi ile lailati zawaj, vipi utamkabil, vipi hutomsumbua, vipi hutompa alam na maumivu. Basi Mtume Muhammad pia ashawahi kumpata binti Bikra ambaye ni mama Aisha. Kwa hiyo ukimpata mtoto wa watu mdogo, kwanza tizama maisha ya Mtume Muhammad. Hata ukimpata mwanamke umri mnataka kufanana, Bwana Mtume wakeze baadhi, Zainabu bintu Jahsh wanataka kulandana umri wake na Bwana Mtume Muhammad na wengine miongoni mwao. Lakini bado kama nchi yako itakuwa ina vita, basi Bwana Mtume pia kipindi cha vita ashawahi kuishi. Vita vya Uhud, vita vya Badr, vita vya Hunain. Basi na wewe nchi yako ikiwa ina machafuko, bado akhlaki hujakwama, mtafute Bwana Mtume Muhammad katika machafuko aliishi vipi. Lakini hata nchi yako ikiwa ina amani kama hivi sasa leo, alhamdulillah, Mungu aidumishe amani hii. Basi Bwana Mtume Maka aliishi nchi ikiwa ina amani, kwa sababu Maka kupigana vita ni haramu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh ja'alna al-bayta mathabatan lin-nasi wa amna. Lin-nasi wa amna. Pindi tulivyoijalia nyumba ya Maka mathabatan linnas, ni pahala pa kufikwa na watu, wa amna, na ni sehemu ya amani, ni haramu kupigana vita Maka. Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla wa ahdina ila Ibrahima wa Ismail an tahira baitiya lit-ta'ifina wal-akifina war-ruk'i sujud. Basi kipindi hiki Mtume aliishi maisha ya amani, basi na wewe tizama utaishi vipi. Lakini ukiwa hali yako ni taabani kimaisha, ni ngumu, Mtume maisha mengi kapitisha katika ufukara. Hakuwa mwizi Mtume. Lakini mtu anasema utaachaje kuiba, hali yenyewe iko hivi, na Mtume kafanya vibarua. La hawla wala quwwata. 24 saa, popote pale lazima tabia zako zikamilike kupitia Mtume Muhammad. Kwa hiyo ukiwa wewe ni fukara, Mtume kashalala na njaa, Mtume kashapata dhiki, Mtume kashakosa, ashafanya vibarua mpaka vya kuchunga mbuzi. Basi na wewe ukiwa kibarua hali yako mbaya, tafuta yale maisha ya Bwana Mtume Muhammad. Lakini pia ukiwa una nafasi, mambo ya kufunguka, basi vile vile tizama maisha ya Mtume Muhammad. Kuna kipindi Mtume alikuwa na nafasi, akawa ana jangwa zima la mbuzi na ngamia. Akaja bedui mmoja asema, ya Rasulullah, hawa wote wako hawa? Mtume ambia, ndio wote wa kwangu. Angalia watu wengine wenye lugha za kuomba, na mimi ningekuwa nao kama hawa. Mtume ambia, basi hawa wote ni wako, chukua wewe. Utampata wapi tajiri kama huyu? Mtu kadri anavyokuwa tajiri leo ndo anavyozidi kuwa bakhili. Ndugu zangu wa Kiislamu, hebu njoeni na mimi leo tuzungumzie kidogo miujiza ya Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu kuna baadhi ya watu hudai Mtume hana miujiza. Rasul ana miujiza, na miongoni mwa miujiza yake hata vile viungo alivyopewa. Hasanu Thabiti anasema qad khuliqta kama tasha, yani vile uliumbwa Kama ulitaka uumbwe hivyo. Lakini mpaka ile koo ya Bwana Mtume ni katika miujiza yake, yale majina yalivyojipanga. Angalia jina la baba yake, anasema khairul abidi ma humid wa ma ubid wa khairul asma'i Abdullahi wa Abdurrahman. Majina mema watu kupewa, mtu aitwe Abdallah, tayari yeye baba yake anaitwa Abdullah. Na historia inasema alivyozaliwa Abdallah, wengi katika nchi ya Maka waliitwa Abdullah, waliitwa Abdul Kaaba, waliitwa Abdu, lakini unakuta Abdul Kaaba, Abdul Uzza, Abdu Manata, lakini yeye peke yake baba yake zama hizo za kijahilia akaitwa Abdullah, mja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mama yake anaitwa Amina, amani tulivu kabisa, shwari. Hata yule alompokea tu anaitwa Shifa au Shufa, uombezi. Na hata alothubutu kupata matiti yake kunyonya anaitwa Halima Saadia. Hilmu na saada, upole na furaha kwake huyo. Hasa yeye mwenyewe anaitwa Muhammadun, mhimidiwa, mshukuriwa. Siku moja akakutana na sahaba wake akamwambia, inna liya asma'an kathira, inna liya asma'an, mimi mtume wako nina majina mengi. Ana Muhammadun wa ana Ahmad wa ana Mahi wa ana Hashir wa ana Aqib la nabiyya ba'di. Mimi ni Muhammadun, mhimidiwa, mshukuriwa. Wa ana Ahmad kay yuhmadu Allahu kathira, lakini mimi pia naitwa Ahmad, yani mwenye kumsifu Mwenyezi Mungu kwa wingi sana. Ukisikia ndani ya Qur'ani yati min ba'di ismuhu Ahmad, kuna mtume atakuja anaitwa Ahmad, usiumize kichwa, ni mtume gani? Ni Mtume Muhammad. Wa ana Mahi yamhu Allahu khataya biya, lakini mimi naitwa Mahi, kifutio cha madhambi. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawasamehe waja wake madhambi, sababu ni Mtume Muhammad. Wa ana Hashir kay yuhsharu nnas yawma alqiyamati ala qadami, lakini mimi pia ni ufufuo, kwa sababu ile siku ya Kiyama watu wakifufuliwa watatizama mtume amesimama position gani, wakaidiriki shifaa ya Bwana Mtume Muhammad. Kisha akasema wa ana aqibe la nabiyya ba'di, na mimi ni aqibun, ni mtume wa mwisho na hakuna mtume mwingine badala yangu mimi. Idhra'i yar'a haula almadina, siku hizo alikuwepo mtu mmoja mchungaji katika vichochoro vya nchi ya Madina, anachunga mbuzi, ngamia. Akakutana na mbwa mwitu. Mbwa mwitu mara nyingi huwa anapenda kushambulia mbuzi, na hii ni hasara. Ikabidi aokote mawe aanze kumpiga yule mbwa. Sasa yule mbwa ni haki yake kukimbia, lakini akasimama akaanza kumtizama, na yeye ikabidi apungue kidogo kasi. Huyu mbwa ana maana gani kusimama? Kila akimpiga yule mbwa akasema maneno mawili muhimu: we ndugu yangu Mwarabu, ala tattaqillah, ala tastahi. Maneno mawili mbwa anasema, ala tattaqillah, unanitukana, unanipiga mawe, nikivunjikia mbali miguu potelea mbali siumi, humwogopi Mwenyezi Mungu? Na kama umeshindwa kumwogopa, hata ile haya huna kama binadamu, hujisikii vibaya wewe? Ndugu yangu Muislamu, huku ndo kuchanganikiwa. Ukutane na mbuzi aseme, hizo mbio zake zitakuwa sio za dunia hii. Yule bwana akasema, wallahi la usaddiku ainaya, siamini naota au ni live, mbona haya maajabu?
Yule mbwa akaongeza, wewe unaona ajabu mimi kusema? Hal urika ajaban min hadha, au nikuoneshe maajabu makubwa kuliko haya, we mjinga usojitambua. Hunaka fil madina fihi shakhsan karimun ismuhu Muhammadun huwa nabiyul ummi walakinahu yunabbi'u an-nasu min anba'i ma qad salaf. Wewe hushangai? Afu akasema wa huwa aqibu la nabiyya ba'dahu. Wewe hushangai hapo Madina ulipotoka hapo unakuja kuchunga tu huku. Kuna mtu mmoja muhimu sana mtukufu anaitwa Muhammad, ni nabii al-ummi, hajui kusoma kwa kuandika. Ukasema labda ana pesti anasoma vitabu afu anakuambia ni hajui kusoma, lakini pamoja na hivyo anawapa watu habari za yalopita miaka na miaka. Anasimulia maisha ya Nuhu, maisha ya Ibrahim. Na huu ni muujiza. Angesoma mngesema anaiba vitabu angalau vya Mayahudi. An-nabii al-ummi, ili wewe hujalishangaa, unashangaa mimi kuzungumza, wewe uko sawa, wewe Mwarabu. Tena na kuongezea upate faida, wa huwa aqibu la nabiyya ba'dahu. Tena huyo ni mtume wa mwisho, hakuna mtume mwingine zaidi yake. Kama hujui sasa ndo nakupa habari. Yule bwana kilichofuatia hapo nini? Mbio kweli kweli, wewe kula tu au mbuzi niache mimi. Akaondoka zake mpaka kwa Mtume Muhammad, akamfesi Mtume, fa akhbara bi khabarihi, akampa full information, ambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, leo nimekutana na mbwa kasema na akakutaja. Kasema nini? Kasema 1 2 3. Kisha akasemaje? Kisha akasema wewe ni mtume wa mwisho. Mtume akasema hizo ni habari za kweli, walakinahu min ashrati saa, lakini hiyo ni alama ya kiyama pia, wanyama kuzungumza, wanyama kutamka, lakini ameongea kweli kabisa. Hii yote ni miujiza ya Bwana Mtume Muhammad. Tuje katika hadithi aliyosimulia Abdullah ibn Abbas, wakati wanaingia Madina njiani, Mtume aliwakuta mushirikina wa Madina na Mayahudi wapo nusu kwa nusu. Mayahudi wana lugha yao ya Kiyahudi wanaongea, lakini na Kiarabu pia wanazungumza. Wakamfuata Mtume Mayahudi, wakamwambia indana khamsun asila, sisi tuna maswali yetu matano kama Mayahudi, tunakukaribisha Madina. Fa in ajabtaha ya Rasulallah, kama utafanikiwa kutujibu haya maswali, nu'minu bik, sote tutakuwa Waislamu. Na hii ndo ilikuwa tamaa ya Waislamu, kwa sababu Mayahudi tabia zao wanafanana fanana na Waislamu, wanajua habari za mitume, wakawa wanatamaa kama watakuja kusilimu. Lakini baada ya kushuka baadhi ya aya, afatatmauna an yu'minu lakum waqad kana fariqun minhum yatlu waqad kana fariqun minhum yasma'una kalama Allahi thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqalu wa hum ya'lamun. Mnatamaa hao watasilimu hao, na wakati washasikia maneno ya Mwenyezi Mungu live, thumma yuharrifunahu, wanayaharifu, wanapinga wazi wazi. Baada ya kuyatambua hawakuweza kuyaamini. Wa idha lakul ladhina amanu qalu amanna, wakikutana na Waislamu wasema na sisi tuko sawa sisi kiimani. Wa idha khalau ba'dhuhum ila ba'dhin, lakini wakikutana wenyewe kwa wenyewe qalu, wanasemezana atuhadithunahum bima fataha Allahu alaykum liyuhajukum bihi inda rabbikum afala taakilun. Mnawasimulia mlofunuliwa kama na nyinyi ili wakakuleteeni matata na hoja kwa Mwenyezi Mungu, mna akili nyie? Mwenyezi Mungu anasema awala ya'lamun anna Allaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun faminhum, mpaka mwisho aya zinakwenda hivi.
Hapo zilivyoshuka aya hizi, Waislamu wakasema basi tena, na Myahudi hasilimu, Myahudi hasilimu, hatari ya hali ya juu. Basi wakamwambia Mtume, sisi tuna masali, ukiajibu. Hawa ni wale ulama wa Kiyahudi. Alimu wa Kinasara anaitwa rahib, hiyo ni mufrad, jamu yake ni ruhban, ruhbani. Lakini mwanawazuoni wa Kiyahudi anaitwa habrun min bani Israili, wakiwa wengi na kuwa ahbar. Imekuja katika sura At-Tauba, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum andadan min duni llahi wal masih Isa bin mpaka mwisho. Kwa hiyo wale ruhban ahbar wa Kiyahudi wakamwambia, wana elimu Mayahudi, elimu wanayo, ukiajibu haya masali tutakuamini. Hata Mtume hakujua ni masali gani, asema insha Allah yote nitayajibu. Angalia Mtume, kwa sababu haya si yake, analetewa, yote nitayajibu. Lakini kwa sababu nakufahamuni vizuri Mayahudi, hembu tumweke Mungu ni shahidi nikiajibu kama kweli mtaslimu. Wakasema wallahu bima naqulu wakil. Shamaliza kesi kwa Mwenyezi Mungu. Haya, salma turidun, uliza nini? Wakamwambia ma alamatu nabiyil ummi, hebu tupe alama ya mtume asiyojua kusoma na kuandika, alama yake ni nini kama wewe unasema ni nabiyil ummi? Mtume akasema alamatu nabiyil ummi huwa yanamu ainahu wala yanamu qalbahu. Alama yake mtume huyu, macho yake mawili yanapata usingizi, lakini moyo wake haulali. Na mitume wote walikuwa hivi. Kwa hiyo mtume akilala unamwaga, ya Rasulullah, mimi naondoka, haya natoka. Sio hivyo tu, moyo wake haulali, lakini pia huwa yaalamu ma fi nafsi, kile unachokiwaza wewe anakitambua mtume, umewaza nini. Abu Sufiani kabla, baada ya kusilimu, imani haikuingia kubwa, mtume alisujudu mbele yake akijua ni Muislamu mwenzi wake, akasema kasujudu mbele yangu, ningekuwa na askari wa Kisra ningemuua hapa hapa katika sijida. Mtume anatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kisha Abu Sufyan yupo katika kuwaza na kuwazua, mtume akaja kumgusa bega lake, ambia idhan yukhzika Allah ya habibi, kama unaniwazia kuniua Mungu atakudhalilisha zaidi ya hivyo. Abu Sufyan, angalia miujiza, mpaka mwenye kashanga, huyu jamaa tunashare katika ninachokiwaza. Imani yake ikathubutu, akasema hadha nabiyun muayyadun min Allah. Na sio hivyo, vivyo hivyo Sayyidina Rasulullah anavyoona vile mbele, ndo vivyo hivyo pia huona nyuma, tena huona nyuma ya ukuta. Abu Huraira asema Mtume sema isawu atadilu wa tarasu wahabu baina almanakib la takhtalifu liannani arakum, nyosheni safu zenu na kuoneni sahaba na kuoneni. Katizama kule asema hapo Abu Huraira, mguu weka vizuri. Zamani alikuwepo kijana mmoja wa Kiarabu, akaja kumfanyia istizai Mtume kwenye kisogo chake, anamng'onga anambeza. Mtume hakugeuka, lakini aliapizwa, akaambia utabakia hivyo hivyo maisha yako kuning'onga. Basi yule bwana akabakia na laana ile, akaa hivi na akizaa mtoto na hivyo hivyo hivyo. Mtume alishamuona. Kwa hiyo mtume fahun walaisa kabashar. Jamani, mtume ni mtu kama mimi na wewe, lakini bado kwa daraja yake na fadhila na karama zake sio kama mimi na wewe. Amekaa bwana mtume, anakuja mwanamke anapepasa. Mtume anasema nini wewe mwanamke? Anavizia na kichupa chake, anataka apate jasho ya bwana mtume Muhammad, kwa sababu sahaba wakiichukua jasho ya mtume ilikuwa ni ajmal al-atuf, a'la al-atuf, Ilikuwa jasho ya mtume inanukia kuliko perfume ghali unayojua wewe. Bado yupo kama wewe huyu? Huyu ni Rasulullah al-Mukhtar. Na Allah sema inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, tumekutuma sisi. Na ndio maana daraja yake hata katika nidaa Mwenyezi Mungu akimuita mtume huyu tofauti wale mitume wengine wanavyoitwa. Mitume wengine wote wanaitwa tu kwa majina. Ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata fakula minha ragadan haythu shi'tuma. Adamu kana mkeo peponi, shakwisha. Ya Nuh ihbitu bisalamin minna. Nuhu, haya shuka kwa amani kutoka kwetu. Ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Daudi tumekufanya ni khalifa, anaitwa tu vile. Ya Yahya khudhil kitaba biquwa. Yahya shika dini kwa umakini, anaitwa tu hivyo. Ya Musa innani ana Allah. Musa mimi ndo Allah, anatajwa tu ile jina lake. Hizi ni nidaa. Ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya. Ibrahim tayari anatajwa tu. Ya Isa inni mutawaffika wa rafiuka ilai. Isa nitakuita, nitakunyanyua, nitakuua. Lakini ushawahi kuona ya Muhammad we upati utasikiaje? Ya ayuhan nabiy inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Ewe mtume, ewe mtukufu wa daraja. Hii si naba kwa imba, hii ni naba kwa nabwa, sio ile imba mhubiri, kwa nabwa ndo nabiyun. Hata akiongea basi na wakeze uski ya nisaa Muhammad, ya nisaa nabii, wake za mtume. Ndio maana hata katika kadhaya nyingi ikitokea pahala ni palawama, mtume anataka pengine kurekebishwa na kusemwa na Mola wake, basi pia hutumika lugha ambazo au maneno si kawaida kutumika. Afallahu anka lima adhinta lahum. Tizama ndani ya Qur'an, afallahu anka lima adhinta lahum, yuqaddimu al-afwa awalan thumma mas'ala. Asema Mwenyezi Mungu kashakusamehe, na mtume hajui hapo kosa, alafu baadaye ambia kwa nini uliwapa ruhusa wale sahaba zako? Hii ni miamala ya Mwenyezi Mungu wallahi na Mtume Muhammad. Kwanza amsamehe, alafu mfano unamwambia mke wako, shakusamehe mara zote bure mke wangu, lakini kwa nini ulifanya vile? Wewe unaanza kwanza kusema na kuambia na msamaha hutoi, nikusamehe bure bure. Lakini Mwenyezi Mungu, hebu fikirieni jamani hizi lugha, afallahu anka, Mungu kashakusamehe, afu lam yajilia lima adhinta lahum, lakini kwa nini uliwapa ruhusa? Sasa tujadili, lakini si ushanisamehe. Ndio maana yule mshairi Ahmad Shauki asema hatta balagta samaa la yutalu laha ala janahin wala yukhta ala qadami asra bika Allahu laila. Anasema ile safari ya Isra, mtume umepelekwa usiku, watu wamelala, mwisho ukafika pahala hata ule ubao wa Jibrili ulishindwa Sidratil Muntaha, lakini daraja yako ulipenya. Wala yukhta ala qadami, wala huwezi kutembea, lakini wewe ulikwenda sehemu kama hiyo, kikaja kiwingu mpaka wewe mwenyewe unamwambia Jibril, maka anakuambia hapo nikienda ihtaraktu, mimi nafa hapa sasa hivi, na wewe ukamwambia atatruku sahibun sahibahu fi hadha almakan, rafiki anamwacha rafiki yake sehemu ya ugeni kama hii, asema mi huko sio daraja yangu. Ikaja ndege au ikaja kiwingu kikakuchukua kikakupeleka mpaka kwa Mola wako. Falaki habibun wa mahabubun fama tamma thalithun, hapo akakutana mpenzi na apendwaye. Hajakuwepo mwingine watatu, wenyewe wameshakutana. Na Mwenyezi Mungu akamwambia itakhatuka habiba, nimekufanya kipenzi wa ndani. Na mwenyewe alituambia khayyalani Allahu kamittakhadha Ibrahima khalilahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ittakhadhani Allahu khalilan kamittakhadha Ibrahima khalilahu. Mungu alinipa mambo makubwa kule, alinifanya kipenzi kama alivyomfanya Ibrahim, kwa sababu aliona mimi napenda. Akhlaki zake ndo zimemfikisha pale. Mwenyezi Mungu kamsafisha, wa innaka la ala khuluqin adhim. Hata alivyofika kule mbinguni, Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, assalamu alaika ayuha nabii, sio ayuha Muhammad, amani iwe juu yako Muhammad. Ewe Mtume, wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii kafu ulama lugha sema ni hurufu khitab, unaambiwa wewe amani iwe juu yako. Lakini jibu la Mtume ilikuwa sahihi, asema wa alayya ya rabbi salamu wa rahmatuka barakatuk. Lakini jibu lake tofauti na vile alivyoulizwa, assalamu alayka ayuha nabii, akajibu wa alaina salam, sote sisi ya Rabbi tupate amani. Kina nani? Ayi maashira al-anbiyai wal mursalin, mitume wote na manabii uliotutuma. Mbona mtume umewakumbuka wenzi wako tu mitume, na sisi hapa takuwa hujatukumbuka? Mtume hajatusahau. Akaongeza wa ala ibadillahi salihin. Hayo ni mambo aliotuletea bwana mtume. Kwa hiyo nabii al-ummi yanamu ainahu wala yanamu qalbahu, macho yake ndio yalala, lakini moyo wake haulali. Wakauliza swali lao la pili, mal farqu baina almaniyi dhakari wal untha, hembu tueleze tofauti ya maji ya uzazi ya mwanaume yana rangi gani na ya mwanamke yana rangi gani, ya mwanaume yanakaa wapi na ya mwanamke yanakaa wapi. Lakini pia eleza inakuwaje mara nyingine akazaliwa mtoto wa kiume, mara nyingine akazaliwa mtoto wa kike. Bwana Mtume akasema, imma maniyu dhakar abyadhun mughalladha, maji ya uzazi ya mwanaume ni meupe, ni mazito, yakhruju min baini surbi wataraibe, yanaishi mgongoni. Imma maniya al-untha ay al-mar'a asfarun wa khafifa, ama maji ya uzazi ya mwanamke ni mepesi mno na maji yake ni ya njano. Anajibu na akaeleza kwa kifupi, mara nyingine maji ya uzazi ya baba yakiyazidi nguvu maji ya uzazi ya mama, basi mtoto atakayezaliwa atakuwa na shakili ya kiume, hatimaye atapatikana mtoto wa kiume. Lakini maji ya mama yakiwa na nguvu zaidi kuliko ya baba, lazima mtoto atafanana na mama yake sana na atakuwa ni mtoto wa kike. Akatoa fatwa hiyo Bwana Mtume, hujjatu qat'iyya. Wakamuuliza swali jingine, wama huwa ar-ra'd, radi nayo ni nini? Nasikia mazogo tu mvua zikinyesha. Akasema radi ni miongoni mwa malaika zake Mwenyezi Mungu wenye nidhamu huko juu ya mvua. Wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi, na radi inamsabihi Mwenyezi Mungu. Akaambiwa, mani alladhi harrama at-ta'ama ala nafsi, ni nani yule ambaye amekataa chakula cha halali kwa nafsi yake, yeye kaharamisha. Harrama ma ahallahu Allah, ametia haramu kwake yale ambayo Mungu kamhalalishia. Ni nani huyo aliokataa chakula hiki? Mtume akasema hadha huwa Israili, huyu ni mzee Israili, yani Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim. Huyu mzee ameitwa Israil kwa sababu ya kwenda zake sana usiku. Alikuwa akipenda kutembea usiku, safari za usiku zinaitwa Isra.
Kwa mfano magharibi kama hii, huwezi kumwambia mtu aina tadhhabu, inabadilika wakati mbea aina tasiru waina fulani sara sara ila amali. Ndio hata ile sunaona habari ya Isra imeitwa Isra kwa sababu ya usiku, na huyu akienda sana usiku Yakubu ndo Isra, akasema hadha Israili, ni mzee Yakub. Yakub alikuwa akipenda sana nyama ya ngamia na yale maziwa yake, lakini baadaye alivyougua akaweka nadhiri, akipona anaipenda sana nyama ya ngamia na maziwa yake, hatoigusa tena. Ndio Mungu asema kullu ta'am kana hillan li bani Israil illa ma harrama Israil ala nafsi, katika sura tu Maida, mitaa hiyo. Kila chakula kwa Banu Israil tulifanya chote ni halali, illa ma harrama Israil ala nafsi, labda kile mwenyewe Yakubu kajiharamishia. Yote anajibu. Si miujiza hii? Swali lao la mwisho akasema, man zamiluk, zamili wako ni nani? Yani rafiki yako ni nani, yule best man, best friend katika malaika? Kwa sababu binadamu anakuwa na urafiki na malaika, mwingine atakuwa na Mikail na Israfil. Ama wewe rafiki yako hasa ni nani? Akasema mimi rafiki yangu katika malaika fahuwa Jibril, huwa ahabba ilayya min nafsi, kipenzi changu mimi ni Jibril. Wakamwambia, ikiwa rafiki yako wewe ni Jibril, hatukuamini tena, yale tuliokuahidi yote tunapuuza. Kwa sababu utakuwaje rafiki na adui yetu? Kwa sababu tuna uadui siku nyingi sisi na Jibril. Kwa sababu ukiona kaumu imeangamizwa, kaumu Shuaibu Jibril, kaumu Adi Jibril, kaumu Saleh Jibril, kaumu nani Jibril. Jibril huyu na Mayahudi kashawaathiri sana Jibril huyu. Sisi hatuwezi kukakuamini na we ni adui yetu. Basi zikashuka aya, Mtume akawaita akasomea, man kana aduwan li Jibril fa inna lahu nazzalahu ala, zikaenda tena, man kana aduwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lilkafirin. Akasomea aya, nani anatengeneza uadui na Jibril? Kwa nini unamchukia? Kwa nini wanamchukia Jibril? Kwa sababu Jibril anaharibu sana mipango yao, hasa wakiipanga mipango mibaya kwa Rasulullah. Siku nyingine wakampa mwaliko, na Mtume alikuwa hakatai mwaliko anayemwita, Sayyidul Mutawadhi'in. Siku hiyo akaambiwa katika waheshimiwa na VIP katika sherehe yetu ya Kiyahudi, na wewe una kiti chako, usituangushe. Mtume akasema insha Allah. Akapewa kadi ya mwaliko, ile tarehe ikafika, akatoka. Sasa wale wakapanga jambo baya, wakasema tizameni pale atakapokaa Muhammad kwenye kiti chake, mtu mwingine apande juu ya bati, halafu amdondoshee jiwe kubwa, uhakikishe lilenge katika utosi wake mpaka kichwa kipasuke. Kisha tukiulizwa imekuwaje jamani, sema ujenzi ulikuwa unaendelea, jiwe limeporomoka kwa bahati mbaya, tayari habari yake ishakwisha. Mtume anatoka na joho akijipulizia perfume, anaambiwa na Jibril, unaenda wapi? Kavue joho, hakuna kwenda katika mwaliko huu, si mwaliko, anakuatia jambo baya hili. Mtume akarudi nyumbani, katoa nguo zake, basi rafiki yake kamuonya. Baadaye wanakuja kumlaumu, ama we ni mtu mbaya sana, kiongozi we, alafu unakhilifu ahadi. Akasema sio hivyo, nishajua mlichoniitia, na yule rafiki yangu ambaye ni adui yenu ashanipa habari zote, mnataka kuniua. Huyu ni Jibril, na hii ni miujiza ya Bwana Mtume Muhammad. Katika miujiza yake mingine midogo midogo, Sayyidina Rasulullah katika ghazwa Khaybar, vita vya Khaybar, Mayahudi waliuliza Mtume anapenda nyama ya mbuzi sehemu gani? Akaambia sehemu ya saq, sehemu ya mguu. Wakaichukua nyama wakaitia sumu, Wakasema fa in kana Muhammadun siddiqan nabiyya, ikiwa huyu ni mtume kweli, sio mutakawil, saufa yukallimuhu laham, nyama itamzungumzisha, itampa data. Lakini akiwa sivyo, leo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nyama ikatolewa, baadhi ya sahaba wakala wakafa. Mtume anachukua nyama, anataka kula, nyama inaambia stop ya Rasulullah, inna liya masmum, inna liya masmuma, inna liya masmuma, la taakuluni ya Rasulullah, utruki ya Rasulullah, itrah, tupa. Kisha ile nyama ikaambia tena, sumu kaniwekea mzee fulani, mzee fulani. Mayahudi ni watu wabaya sana. Mtume akasema nitieni, akasema zuieni Mayahudi wote Madina, ndani ya Madina waiteni hapa. Wakawekwa tahta hisar. Mtume akawauliza Mayahudi, man abukum, nyie vijana baba yenu nani? Wakaongopa, mzee wetu ni mzee fulani, si wajua ametengeneza kesi, mzee fulani, mzee mmoja hiyo. Mtume anajua kilichokuwa ndani ya nafsi, asema wallahi kadhabtum, waongo, baba yenu ni fulani na fulani na fulani. Mtume haongopeki, ile kweli yako ya ndani anajua. Akasema haya, hivi sasa nakuulizeni swali la pili, mtaniambia ukweli au mtanidanganya? Akasema lazima tukuambie ukweli, so tukikudanganya wewe unajua. Mtume asema fa aina antum yawmal qiyama, hivi nyie siku ya kiyama mtakuwa position gani? Saira au Firdaus? Mtaenda peponi au motoni? Wakasema lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat qul attakhadhtum 'inda Allahi ahadan falan yukhlifa Allahu ahadan am taquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun bala man kasaba sayyi'atan wa hatat bihi khati'atuhu. Namna hiyo. Wakasema sisi ukweli wa mambo tutaingia motoni, lakini kidogo tu, halafu tunatoka, halafu unakuja we Muhammad na watu wako mnakaa milele motoni, si tunakwenda peponi. Mtume akawaambia kadhabtum, waongo, nyie ndo khalidina fiha abada, mtakaa motoni. Haya, tuachane na hilo. Apart from that, kwa nini mliniwekea sumu? Nasema hajasahau tu. Kwa nini mliniwekea sumu? Asema kunna nujaribuka khalas, si tulikuwa tunataka kukujaribu tu tujue kama we ni mtume wa Mungu kweli. Hii nyama itakuelezea 1 2, lakini kama si mtume utakufa. Akauliza, sasa nyama imedili na mimi, imenipa habari haijanipa? Ambia wallahi imekupa. Sasa mnaniamini kama mimi ni mtume? Ambia hata siku moja, kwa sababu wewe ni Mwarabu, lakini ungekuwa Myahudi kama sisi sasa hivi tungekuamini. Wakashindwa kumwamini Bwana Mtume Muhammad. Vivyo hivyo katika sulhu Hudaibi, katika miujiza yake Bwana Mtume katika sulhu Hudaibi, ghazwa, vita vya Hudaibi, sahaba wa Bwana Mtume walikosa maji. Idh shamsu talia, jua lilikuwa kali, likaja kundi linasongamana. Mtume asema haya, kuna nini? Asema utishna ya Rasulullah. Mtume, kiu hichi kiu. Kulikuwa kuna kilita kidogo cha maji, robo lita. Mtume sema leteni hayo maji. Allahu akbar. Akaingiza vidole vyake vitukufu, yakawa yanatoka maji katika vidole vya Bwana Mtume. Saina Anas na Jabir anasema kwanza yale maji niliyanywa sana mpaka napariwa, so niliambiwa mabrukum minas sama, yana baraka kutoka mbinguni. Na akasema Jabir, lau kunna 100,000, yale maji yaliyotoka kwenye vidole vyake Mtume, lau kunna 100,000, tungekuwa watu 100,000 yangetutosha. Akaulizwa, kwani mlikuwa wangapi maji yaliyotoka katika vidole? Asema wallahi nihna kunna 1500 shakhs, 1500 tulioga maji yaliyotoka katika vidole vyake Bwana Mtume.
Kama hii si miujiza ni nini? Haya, Mtume kafunga wapi matenki ya maji katika mwili wake? Mtizame Suleimani Farsi, wakati wanachimba mahandaki pale Madina, magumu, ardhi ngumu, Mtume mpaka asema ana nazilun. Mtume ni shujaa. Masahaba kila akipiga sururu mikono inaumia, hapachimbiki. Angalia Mtume asema ana nazilun, kundwa tunasema mimi ndo wake. Akapiga jiwe moja tu, macheche limepasuka pasuka. Sasa Mtume kuwatia moyo sahaba akawa anaimba, lakini Mtume si mshairi na kila mmoja ana fani zake, si ndio hivyo eh? Sasa sahaba mmoja ambia Mtume, wewe unachekesha, huwezi kuimba, acha mimi nianzishe. Pale pale akatunga kasida, Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faanzilan saqinatan alaina wathabbit alaqdama illa qaina nahnu alula jauka muslimina. Leo tunaitikiaje? Inna daunaka stajibu am. Vimeanza mbali vitu hivyo. Naam. Basi Suleimani Farsi akaona hii hali njaa, akamfuata Mtume, ambia ya Rasulullah, kutokamana na hali ilivyo, wewe una njaa. Sasa kule nyumbani kuna angalau kitonge robo cha ugali, mke wangu akupikie wewe tu, hata sisi wenyewe hatutokula. Halafu sababu wasahaba wapo, nitakuita angalau kwa siri, nikikupa ishara ujue mambo tayari. Mtume huyu ndo aende kwa ishara, waache sahaba. Mtume asema basi sawa, ufanye hivyo hivyo. Mtume alikuwa kana yamzah, mara nyingi akipenda kufanya utani na sahaba zake, kuwatilisha furaha, na wao wanamtania, lakini utani unaolingana naye. Subhanallah. Angalia Sayyidina Ali kapata tende kama 15, akaambia Mtume, nia yangu tule wote. Mtume asema khairan, kumbe unanipenda mdogo wangu. Sasa wanaanza kula zile tende, tende zinakokwa ndani. Mtume akitema zile kokwa zake anaweka miguuni mwake. Ali naye akitema anaweka pale pale kwa Mtume. Jibu, tende zimekwisha, kokwa zote zipo kwa Mtume. Ali akamwambia, ya Rasulullah, ama wewe ni mtu mbaya kweli, tende nimekuletea mimi sijala hata moja, zote umekula wewe ya Rasulullah. Mtume akacheka akasema, afadhali ya mie kuliko wewe Ali, mroho kiasi gani? Angalia wewe umekula tende mpaka kokwa za tende unameza zote, umemaliza kwako. Ndio maana Mtume akiingiliana na watu wadogo na wakubwa, hata wadogo Mtume akicheza na watoto, wallahi siku moja sijui shekhe gani anaweza hiki kigezo hichi. Siku moja anakuja straight msikitini kusalisha, sahaba wamemsubiri Mtume aje kutoa hutuba ya Ijumaa. Anatokea jaria kibinti kidogo tu, miaka 7 6, kinamkamata Mtume, ambia ya Rasulullah, ilhiq, nisindikize ya Rasul. Wapi? Nimetumwa nyanya na bamia kule sokoni, mama magengeni, twende. Sahaba wanatizama, wanaenda wanashikamana mikono, ananunua matlaba yake, anarudi, ambia sasa Mtume, wewe nenda zako msikitini, baadaye kama nitatumwa kitunguu nitakuja kuchukua, si utakuwepo? Mtume, wewe utanikuta. Nani anaweza leo? Wewe mtoto akikufuata, unajua kucheza na watoto wewe, utamzungumza kwa mimbari, watoto wa siku hizi kantongoza mtoto mdogo hivi hivi njiani. Hujawahi kuwaza mazuri hata mara moja. Sikiliza, Suleimani akamuita Mtume. Alivyomuita Mtume akawaambia sahaba, ya ma'shar al-ansar wal muhajirin, ilayya ilayya, jamani twendeni kwa Suleimani, kuna neema ya chakula. Suleimani ambia Mtume, wewe peke yako. Anasema twendeni wote wote wote, na wakati kuna kisufuria cha ugali. Ye mwenyewe kaenda mbio nyumbani, asema ama leo tumeumbuka. Mtume kaita wanajeshi wake wote. Hausi mtihani huu, ambia na wewe si hujamuelekeza vizuri. Basi Mtume alipoingia ambia, ya Rasul, ukweli nilikusudia wewe peke yako. Sasa waambie kina Abubakari waondoke. Mtume asema tutakula hicho hicho. Abubakar, chukua chakula ule, nipakue chote, pakua tani yako. Alitia mikono yake Mtume akapakua Abubakar. Omar chukua, akapakua Omar. Fulani chukua, kapakua. Mpaka Suleimani Farsi ambia haya na wewe pakua. Anaangalia kimo, Kapakua, kisha akamalizia Bwana Mtume, watu zaidi ya 70 wakala kwa wakati huo. Hii si miujiza? Muujiza wa mwisho ili tuadhini. Abu Huraira alikuwa na njaa siku moja, akaenda yeye na Abu Bakar mpaka kwa Mtume, wanashtakia njaa, kukaa kuna kilita cha maziwa. Abu Huraira akaambia kawaite wenzio wote wa Sufa, waambie waje hapa wanywe maziwa. Yeye Abu Huraira mwenyewe asema mimi mwenyewe hayanitoshi hayo. Mtume yale maziwa yalivyokuja akayabariki, akaambia mtu wa mwanzo wa Sufa kunywa, swahaba wote wakanywa. Anapewa Abu Huraira na yeye anachungulia yapo au kushiria mbali, akanywa Abu Huraira. Alipokuja maana Mtume ambia ishrab ya Aba Hirra, kunywa. Akanywa akanywa, akapumua, anarudisha, ambia ishrab mara thani, mara ya pili kunywa tena, akanywa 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 akanywa. Mtume nitamaliza ujue, ambia we kunywa, anarudisha, ambia ishrab mara thalitha, ongeza mara ya tatu. Anasema Mtume hapo nitapasuka tumbo hapa sasa. Kisha akayamalizia mwenyewe Mtume Muhammad. Bwana mmoja akakamata paa ghazal, kamuinda, kakutana na Mtume. Minaina bwana vipi? Ambia nimemkamata paa huyu, naenda kumpika supu ya Rasulullah. Yule paa hakunyamaza pale pale, ya Rasulullah, na mimi naombi. Yule bwana akamwachia, hey, sema huyu. Alafu akaja kubana kwa Mtume, ya Rasulullah, mimi nimejifungua juzi, sasa maziwa hayatoki, nimeenda kutafuta riziki kidogo ili nikamnyonyeshe mtoto wangu, na huyu bwana ndo kashanipata ahadi yangu, ndo riziki yake mie. Sasa ya Rasulullah, kwa hisani yako niombee ruhusa kwa huyu bwana niende nikanyonyeshe, halafu mwanangu akishapata angalau maziwa nirudi, huyu bwana apate kunitafuna. Yule bwana, mpe ruhusa tu ya Rasul, mpe ruhusa tu aende. Mtume akamwambia usiniangushe, kanyonyeshe kisha urudi. Ambia ya Rasulullah, hii ndo hali yangu ya mwisho kuondoka duniani, kwa nini ondoke na makosa ya kumdanganya Mtume? Yule Mtume ambia yule bwana, wacha tumsubiri hapa. Akaenda anamwambia mwanae, nyonya haraka haraka, nimedhaminiwa na Mtume Muhammad, kanidhamini Mtume, naenda kula kisu sasa hivi. Angalia wanyama waadilifu hawa. Anarudi kwa Mtume, Mtume anaambia yule bwana, haya chinja. Ambia basi ya Rasul, basi basi, huyu kula huyu mimi na yeye basi tena. Sasa huyu ngamia alipokuja akashtaki, wewe ndo rehma na mimi natesa. Mtume akawaambia wale watu, kwa nini mnamwadhibu huyu ngamia? Kwa nini mnamtesa huyu ngamia? Kwa nini mnafanya hivi na nyinyi mnasali? Wale watu wamekaa pale wakaanza kutizamana usoni, ama kweli huyu mnyama kaja kututia aibu kweli kweli, tunaonekana hatuna maana. Wakimheshimu Mtume, katoa aibu yetu ya ndani, hatumpi chakula, si tunampiga. Sasa wanakonyezana, huyu tukitoka tu hapa tunaenda tunamchinja, tunamla nyama, tutakuwa tumemkomesha. Nampiga bisu la tumbo, akome tabia za kusema sema na kuchafua watu mbele za viongozi kama hawa. Si tulikuwa wasafi, lakini wamesahau Mtume anajua yalokuwemo ndani ya vifua. Ndo akaitoa ile hadithi, fa idha qataltum fa ahsinu alqitla, insha kujueni mtaka mkaue au mkamchinje, mkitaka kumchinja fa ahsinu dhibha, achinjwe vizuri, na mmoja wenu mumwachie kiungo chake, liyastarehe dhabihata, mumstareheshe huyu, achinjwe kwa urahimu kabisa. Wenyewe wasema ya Rasul, basi basi mchukue wewe, tunakupa zawadi. Basi Mtume akamchukua yule ngamia akamwambia, na mimi nakuacha huru, kula unapotaka, huhitajiki pasipoti mpaka umalize maisha yako, na ninakubariki, utakufa mwenyewe. Ngamia akajilea, akawa anashukuru kupata feva na rehema ya Bwana Mtume Muhammad. Tukio kama hilo hilo, walikuja masahaba kwa Mtume kushtaki, asema ya Rasulullah, ngamia wetu ni mjeuri, ni mfedhuli, tukimbebesha mizigo hataki kubeba, tukimtia bakora anakaa chini. Ama ngamia ni mjeuri, ana kibri ngamia. Mtume akaenda akamuita yule ngamia, Jamal, taal, sogea hapa we ngamia. Ngamia anakwenda anatetemeka.
Kisha Mtume akafika katika sikio lake akamkamata, akaambia ittaqillaha ala ahlik fa innaka ghadan satamut, muogope Mwenyezi Mungu kuhusiana na hii familia wanaokulea, kesho wewe utakufa, utakuwa masuuli. Ngamia, Mtume asema haya, mtumieni. Akawa na nidhamu ya hali ya juu, akawa na nidhamu ya hali ya juu. Inshallah tuje wiki ijayo tuanze kuendeleza tena hii miujiza, au mnasemaje? Allahu akbar. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wafuasi wa hakika wa Bwana Mtume, tuzifuate sunna zake, miendo yake, kwa sababu ndani ya zile sunna zake wallahi kuna nusra, kuna baraka, kuna rehema ya Mwenyezi Mungu. Wallahi nashukuru Allah, namshukuru Allah anidumishe na mimi sio peke yangu, kwa ile mahaba madogo nilokuwa nayo katika wenye mahaba na Mtume, nimepata kumuona Mtume Muhammad mara 7 ndani ya njozi. Nikumbusheni wiki ijayo tuzungumzie ufanye nini, na hata tungefanya leo usiku upate kumuona Mtume Muhammad. Alhamdulillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salam.